मैं जाने वार दूं।
Okay, hatimaye ni katika sehemu ya 52 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ni hiyo ambayo sasa hivi inapita kwenye screen yako taratibu sana, ikiwa imeanza na 0713098636. Basi unaweza kunitafuta kwa huduma zingine kutokea Magic Voice. Usisahau kwamba tunatuma movie online, yani kupitia WhatsApp pamoja na Telegram. Lakini pia huduma hii inapatikana kule YouTube. Unachotakiwa kufanya, tafuta jina la Mapi DJ, then baada ya hapo subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia video zingine, basi unakuwa wa kwanza kuzipata bila kuhangaika kwenye akaunti za watu wengine, huku ukiwa unasubiria kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia tuna group la WhatsApp ambalo tunaliita Love and Secret. Huko utapata taarifa zote kuhusiana na movie hii, kwamba saizi imefikia wapi, nini kinachoendelea, lakini kujua kwamba wewe ni timu nani, unaenda kukutana na wenzako ili muweze kuenjoy zaidi. Linki huwa naiweka YouTube kwenye episode ambazo naachia, basi huwa naweka na linki ambayo ukiklik hiyo moja kwa moja itakupeleka mpaka kwenye group la WhatsApp. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 52 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
क्या खूब रब ने किया, बिन मांगे इतना दिया, वरना है।
Basi Sevda usingizi ulikuwa umekata, yani ile pombe ambayo alikuwa amepiga akiwa na Tugce sasa imeisha. Kumbukumbu zinamrudia, anajikuta yupo sehemu ambayo si ngeni sana kwake, wala si mara ya kwanza kufika. Kumbukumbu pia zinamjia kwamba mara ya mwisho alikuwa ameongea na Ali, na kauli yake ilikuwa kwamba baba amefanya, nitakwambia kila kitu.
Ali?
Akauliza Ali, akajua kwamba Ali hayuko nyumbani. Kama hayuko nyumbani yuko wapi? Basi moja kwa moja atakuwa ameenda kwa baba, atakuwa ameenda kumshughulikia baba huyu. Aliona amefanya kitu cha kipuuzi sana, kwa sababu anajua hasira za Ali na anakumbuka kauli ya mzee Tugulu kwamba mara ya mwisho Ali kushika silaha ni pale alipolipiza kisasi cha mtoto wake. Basi tunakuja kwa Mr. Kutbey.
Oğlu gel.
Kumbe Ali alikuwa amekuja kuonana na Mr. Kutbey huko. Aliingia ndani ya gari wapate kuzungumza.
Fazla vaktim yok.
Amesema sina muda mrefu sana wa kupoteza hapa, naomba nitajie mtu ambaye alikuwa ameniwekea mtego.
Kimmiş?
Nahitaji kumfahamu.
Veririm ama bize
Nitakupa jina lake, lakini ukishamkamata naomba huyu mtu utugee sisi.
yaptı.
Amesema nitakupa baada ya kumfanyia uchunguzi.
Ona sormam gereken şey ilgili bir şey.
Nahitaji kumuuliza maswali. Inaonekana mtu huyu anajua chochote kuhusiana na kakangu Suleiman.
Söyle. Kimmiş?
Niambie ni nani?
Çağan'ı hatırlıyor musun?
Akamwambia ni Chagani, unamkumbuka?
Çağan.
Chagan?
Çağan Keskin.
Chagani Keshkin.
9 yıl önce bir operasyon.
Miaka 9 imepita. Nilikuwa nimemkamata kwenye operation moja hivi.
Bu kadar mütevazı olma.
Akamwambia usijike sana na hawa watu. Unakumbuka ulimkamata na ulimpeleka polisi, si ndio eh?
Teslim ettiğin adam işte.
Ulimwangamiza kwa mtindo huo. Kwa hiyo ndo amefanya hivyo.
Ama neden?
Lakini kwa nini afanye hivyo? Ni miaka mingi sana imeshapita.
Ona
Kwa nini hajafanya leo?
sırtlan gibidir.
Amesema hawa watu ni kama vile volcano.
Zannetmezler.
Hawawezi kukusahau kirahisi. Hata kama umesahau, ipo siku tutajitokeza kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Neden Sevda'nın kardeşi
Lakini kwa nini Chagani amchukue kaka yake Sevda? Ina uhusiano gani?
tüm olanlar? Onu da
Ambia utamuuliza mwenyewe.
yarın
Huyu mtu kesho atakuwa eneo hili hapa. Anwani yake ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaenda hapo ukamkuta, alafu ukamhoji vizuri zaidi.
Ali daha önce de söylemiştim.
Akamwambia Ali, kama nilivyokuambia mwanzoni, mambo yako ya nyuma ambayo umeyafanya hayawezi kukuacha, yataendelea kukufuata.
Peşini bırakmaz. Vaktiyle kimin tekerine çomak soktuysan intikam için zaman kolluyor olacak.
Unajua umefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo watu lazima watakuwa wanataka kulipiza kisasi.
Kadar kollasınlar Kurt Bey.
Akaambia wala usihofu Mr. Kurt, waje wafanye chochote ambacho anataka kufanya.
Bize hiçbir zaman Allah'ın bizim için yazdığından
Hakiwezi kukatokea kitu nje ya mipango ya Allah. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia ndicho kitakachotokea. Yaani kama amepanga mimi nife nitakufa, lakini kama wao watakufa basi watakuwa wa kwanza wao. Mr. Kuti si mtu mzuri sana kwa Ali. Yaani kuna siri nzito sana tutakuja kuzijua mbele hapo. Ndio maana tukaita picha hii ni Love and Secret. Yaani humu ni mapenzi na siri tu. Nakwambia dadako amevurugwa kabisa. Anajua sijui baba sasa hivi ndo anakata roho. Basi akawa anachukua vitu vyake ili aondoke. Lakini akasikia Ali anarudi.
Ali!
Ali, ulikuwa wapi? Niambie ulikuwa wapi Ali? Umemfanya nini babangu? Ulienda kwa babangu? Au
Niye babanın yanına gideyim sen?
kwa nini niende kwa babako?
Sehpanın üzerine not bırakmıştım.
Niliacha kikaratasi hapa cha ujumbe juu ya meza. Ukiona? Karatasi gani? Ujumbe upi? Huu hapa umedondoka chini hapa.
Küçük bir işim var hemen.
Nilikwambia na shughuli ndogo naenda kufanya, then I'll be back. Nitarudi. Ah, sikuona.
Ne işiymiş bu?
Vitu gani ambavyo ulienda kufanya?
Boş ver.
Ambe usijali.
Demek boş ver, hadi söylesene.
Una maana gani sijali? Niambie bwana Ali, unaenda kufanya nini?
Biriyle buluştum.
Nenda kutana na mtu ambaye alinipa taarifa kuhusiana na mtu ambaye alikuwa amemshuti Sinan. Sevda kidogo amani ikaja. Maana alijua saizi baba atakuwa anapokea kichapo huko.
Sevda.
Sevda, kwani uko katika hali hii lakini?
Ne bu halin?
Hivi uko sawa kweli unajiona?
İyi misin sen?
Kuna kitu unanificha Sevda, si ndio?
İyiyim. Sadece
Kaambia sio kitu.
böyle bu şekilde geldiğim için.
Naomba unisamehe kwa kuja katika hali kama hii. Unajua nina mambo mengi sana.
Neler söyledin?
Hivi jana nilizungumza nini?
Her şeyi sana dedim.
Nitakwambia uliyoyasema.
Önemli söyleyeceklerim dedin.
Ulisema ni muhimu sana.
Lazım dedin.
Ulisema ni lazima nikwambie.
Bir de
Ulisema baba
babam yaptı dedin.
Baba amefanya. Baba ndiye aliyetenda hivyo. Baba? Baba, nikasema nini tena?
Babam ne yaptı dedim?
Nilisema baba amefanya nini?
Onu söyle.
Naambia hujaendelea. Uliishia hapo.
Sonra başka konulara geçtin.
Then ukabadilisha mada. Ukaanza kuzungumzia kitu kingine kabisa. Kitu gani iko?
Dedim.
Niambie basi kitu gani? Ah. Haina haja.
Boş ver.
Haina haja vipi? Niambie bwana. Niambie nilisema nini? Tafadhali niambie, nakuomba.
Kendinde değildin Sevda.
Unajua jana ulikuwa kama umechanganyikiwa hivi.
O yüzden önemli değil.
Olsun.
Kwa hiyo tuachane nayo. Mimi ni muhimu kwangu, niambie nilisema nini? Niambie basi. Nakuomba Ali. Tafadhali niambie. Please.
Seni seviyorum.
Nakupenda. Basi Sevda aliposikia jamaa amesema nakupenda, alijua Ali ndo kasema kwamba nakupenda. Yaani amemaanisha kwamba Ali anamwambia Sevda kwamba nakupenda. Aliduaa kwanza.
Nasıl?
Kivipi yani? Sielewi.
Şimdi sen beni.
Ina maana wewe saizi ni wewe na mimi unanipenda?
Hayır.
Ah, hapana hapana, sijasema hivyo.
Öyle dedim.
Wewe ndo ulisema hivyo.
Ne dedim dedim.
Ulisema kwamba unanipenda. Sio kwa mimi nimesema nakupenda. Nilikuwa nakwambia kile ambacho umezungumza jana. Mbia, kumbe niliongea upuuzi sana.
Daha saçmalamışım.
Evet.
Kaambia ni kweli.
Kusura bakma. İnsan öyle
Unajua pombe bwana inampelekea mtu anazungumza maneno ambayo hayaeleweki eleweki.
ne dediğini bilemiyor.
Muda mwingine unazungumza kitu ambacho hata ukijui unachozungumza.
Önemli.
Nimejikuta tunazungumza hivyo. Nimeona usijali.
Sevda.
Sevda, hivi kwa nini lakini unaniepuka?
Kaçıyorsun benden. Artık bana.
Kwa hiyo hutaniambia?
Annenlerden olduğunu düşünmüştüm.
Najua inahusiana na wazazi wako,
Bu değil.
lakini kuna kitu kingine kipo, ila unanificha.
Başka bir şey var.
Naomba uniambie tafadhali.
Sadece onların yüzünden
Akaambia ni kwa sababu yao tu, yote ni kwa sababu yao na ni kwa sababu ya baba.
Ben gidiyorum.
Mimi naondoka.
Sevda bak.
Sevda, hebu angalia kwanza. Unajua imebakia muda mchache sana ambao nitadhihirisha kwamba mimi sina hatia.
Kanıtlayacak bir şey.
Akaambia huna cha kuprove Ali. Huna sababu ya kufanya hivyo. Ila nafungua mlango nje.
Sevda.
Mama huyo hapa. Sevda?
Kızım.
Binti yangu.
Anne.
Mama,
Ne işin var senin burada?
unafanya nini hapa?
Seni eve götürmeye geldim.
Nimekuja kukuchukua mwanangu, twende nyumbani.
Bak durun demedim mi?
Nimesema mimi sitaki kuja na wewe. Mnataka nini kutoka kwangu lakini?
Sevda.
Sevda, hii sio sehemu ya kuzungumza.
Bak.
Twende nyumbani basi.
Gidiyoruz. Hayır anne.
Niache, sitaki mama, niache.
Ya sizin yüzünüzü bile görmek istemiyorum.
Mimi sitaki kuwa karibu na nyewe. Kwa nini mnataka kunielewa? Muda huo akina Duygu anapita na wazazi wake. Wanashuhudia farangati hili. Sevda, usimjibu hivyo mamako. Kisha akaingia ndani na kufunga mlango. Duygu anashuhudia hilo. Mzee Ilhan anashuhudia.
Kurt.
Merlale anashuhudia hilo. Mama anageuka nyuma anakuta kuna watu walikuwa wanamwangalia.
Düşecektik belki.
Namuonea huruma sana huyu mama.
Anne
Itakiwa si ndio tunasumbuka hivi. Mama twende bana, atajisikia aibu.
kadın ya.
Sasa namuonea huruma sana.
Yazık, Allah kimseye vermesin.
Hadi kızım evimize gidelim.
Jamani twendeni jamani, mimi nina haraka sana, nimechoka sasa, nataka kwenda kupumzika. Mzee Ilhan ilibidi awaishe watoke pale. Basi mama aliendelea kugonga kengele.
Bence diyorsun hayır.
Sevda, unachofanya sio vizuri. Sio vizuri unachowafanyia familia yako.
Onlar değil.
Hata wao pia wanifanyii fair.
Ne olursun.
Tafadhali, naomba mwache mwanangu aondoke.
Bırakın. Kimsenin beni alıkoy...
Hakuna mtu ambaye ameniweka hapa.
Ben buraya kendim...
Nilikuja mwenyewe.
Tamam kızım bak her...
Basi vizuri binti yangu.
Anneciğim. Hayır dedim anne, hayır.
Sema mimi sitaki kwenda na nyie. Mbona mnielewi? Sitaenda na kuchukia.
Sevda.
Sevda,
Sen ne diyorsun anne?
nasema nini? Huyu ni mamako. Mbona kuwa mkaidi hivyo?
Meryem.
Akamwambia Miss Heria, mimi nitawahakikishia kwamba mimi si nilimshuti Sinani.
Sinan'ı vurup suçu
Sijafanya mimi hivyo.
olduğumu
Muda si mrefu nitawahakikishia hilo.
Hiçbir şey kanıtlamıyor.
Akamwambia huna sababu ya kuhakikisha chochote kile.
Yürü anne, gidiyoruz.
Twende, naondoka saizi. Basi Sevda inabidi aondoke na mama yake huko akiwa amemwacha Ali njia panda.
Sevda
Sevda mwanangu, nisikilize basi.
yapacaksın diye.
Unajua nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa karibia niwe chizi.
Sevda.
Ali akawa anavizia vizia aliweza kusikia anazungumza nini. Sevda,
Keşke söyleyebilsem, keşke.
kwa nini niseme? Nawezaje kusema hivyo?
Her şey bir kabus gibi kaldı içimde.
Kila kitu kwangu kimekuwa kama ndoto vile.
Şey mahvolacaktı. Ali'nin oğlunun fotoğrafı gözü.
Picha ya Ali na mwanae inazidi kunihuzunisha zaidi. Nikiona Ali anajaribu kuvizia, hawa anazungumza nini? Lakini anashindwa kusikia vizuri.
Nasıl kıydı?
Anawezaje kufanya hivyo?
Kıydı babam minicik.
Baba, mtoto mdogo awezaje kumuua? Kwa nini lakini? Aliwezaje kufanya hivyo? Ali anajaribu kusikiliza. Anajaribu kuvizia kujua nini kinachozungumzwa.
Kızım Ali'nin kabusları. Onlar ne olacak?
Nini kitatokea lakini?
Nasıl yaşayabilecek?
Nitawezaje kuishi naye maumivu?
Haklısın.
Kaambia uko sawa mwanangu. Niko sawa.
Ama ne?
Lakini nini? Lakini nini mama?
Bilmiyor musun hala siz?
Wewe huoni hilo?
Yapmak için çabalıyor.
Atafanya kila kitu ambacho kitakuwa chema machoni mwako, lakini mtu huyu ni muovu, anafanya hivyo kukulinda tu.
Taraftan bak bak. Baban o senin baban.
Lakini huyu ni babako, ataendelea kuwa babako Sevda.
Kaçıracak.
Anakuwa changanyikiwa saizi, hali chakula, hanywi, halali, anaota ndoto za usiku kila wakati.
Uyumuyor. Hiç mi acı? Ayrı.
Mwone huruma basi.
Bırak. Sevda.
Sevda, nisikilize basi.
Ne olur eve dön.
Unaenda wapi? Twende nyumbani basi.
Benim evimde yuvam da yok.
Mimi sina nyumba, sina makazi mimi,
Annem babam da yok.
na pia sina wazazi. Kwa hiyo naomba uachane na mimi.
Sizin derdiniz.
Usifanye hivyo mwanangu. Najua tatizo lako ni nini,
Ama merak etmeyin, Ali'ye bir şey
lakini usijali, sitasema chochote kwa Ali.
söylemeyeceğim.
Kuweni na amani, kila mtu afanye maisha yake.
Zaten istesem de Beni rahat bırakın artık.
Naomba mniache peke yangu, achaneni na mimi kabisa.
Beni rahat
Ninakuomba niacheni peke yangu.
olacaksın.
Kwa tunaenda kukaa wapi? Sijui, ila naomba mniache. Mimi sina familia wala sina nyumba.
Ki Tuğçe'ye giderim.
Naweza nikaenda nyumbani, nikaenda kwa Tuğçe.
Dinlemek istiyorum.
Nataka nipumzike mwenyewe,
Lütfen.
sihitaji usumbufu wowote ule. Kisha Sevda akaachana na mama yake na kuondoka namna hiyo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 52 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, sauti ya radi hii hapa. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 53 ya Love and Secret. Lakini usisahau tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.